Kwanza kwa nini?
Jamani, habari za asubuhi. Wazima wote. Wazima wote. Yaani unaweza ukasiku ukaja ukampiga mtu akashangaa.
Haya, nani hiki kigodoro cha nani cha Mike umekipeleka wapi?
Unaniuliza mimi? Mimi nilala humu ndani.
Dida, mbona unakuwa na matatizo hiyo? Uache hayo mambo.
Usiniulize mimi sijalala humu ndani mimi.
Hebu tulia basi.
Unaniulizaje mimi nimelala humu ndani paka?
Kuna kipindi fike mtoto wa kike utulie.
Alafu leo Nyerere Day, usiniulize mimi.
Ndio Nyerere Day.
Sijalala humu ndani mimi kigodoro na kijuaje cha Mike?
Nyerere umeamka.
Mimi nimekibeba mgongoni.
Umeamka na shari, umeamka na Babu Idi.
Hata kama nimeamka na shari niamke na wewe, nataka kuamka na wewe unani saa 12 asubuhi niamke na wewe kwa kitu gani Babu Idi bwana wewe?
Umeamka na Babu Idi tangu saa 12. Umeninuia mtoto wa mwezio.
Nimekunuia wewe ndio umeninuia mie, pua imekutanuka kama sketi ya shule.
Sema zimetutanuka.
Imekutanuka wewe kama sketi ya shule, kama sketi ya solo.
Zote zina. Wewe umeninuia tu mtoto wa watu, umekuja hapa mtoto wa watu unanipa tu mashushu, mtoto wa watu unanipa nini?
We vipi?
Hebu niache basi mtoto wa watu nipumue.
Upumue na nini hapa? Apumui mtu, umekuja kupumua hapa.
Jamani, ampendi kuona mtoto
Umekuja kapumulia nyumbani kwako, unakuja kupumua ndani.
ampendi kuona mtoto wa watu akiwa na furaha.
Ndio nakwambia hivi, furaha ipi unayoitaka wewe? Wewe una raha, una furaha, wewe umezoea karaha tu siku zote. Yaani wewe hujawahi kusikia furaha.
We ni fujo tu Dida, we ni fujo.
Yaani wewe ni karaha, sio fujo, sio fujo. Babu Idi mtu gani? Mtoto wewe kokoto, mtoto ubebeki, uchukuliki.
Sawa, ndio nishasema.
Kiumbe mzito, ubebwe vipi Babu Idi? Huna hisani, umejawa nuksani tu.
Nimejaa nuksani mimi, nimejaa nuksani.
Umetoka nyumbani kwako baada uje hapo utufanye kazi, basi wewe kazi ukugombana na watu tu hapa mjini.
Na hisani. Dida, ifike kipindi utulie.
Ifike kipindi wapi? Na usiku zote usinitume mimi nikuchambie watu. Maana unagombana na watu mtaani kwako, nikija hapo na maliza mimi na ilikuwa kijani.
Nimebadilisha, weka sipendi kugombana.
Sasa na sio sipendi kugombana, naomba utaniwekea nyimbo yangu. Utaniwekea nyimbo, naomba utafute nyimbo yangu. Tena unitafutie kabisa.
Sasa leo inapigwa mipiani, nataka na viumbe wazito, nataka na sipendi kugombana, afu napigwa na muungwana.
Na mimi nakupa sasa hivi playlist yangu. Umenielewa? Nakupa playlist yangu. Roho mbaya haijengi, lakini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, nimepokea taarifa hii kwa masikitiko, taarifa ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham. Namzungumzia mtangazaji Dida Shaibu. Wale ambao wanafuatilia sana kipindi cha Mashamsham nadhani watakuwa wanamfahamu, lakini pia hata wale ambao sio wafuatiliaji wazuri wa kipindi hicho cha Mashamsham watakuwa pia na wao wanamfahamu, kwa sababu ni miongoni mwa watangazaji maarufu sana pale Wasafi FM. Dida alikuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao walifanikiwa kuweza kuteka idadi kubwa sana ya wafuatiliaji, akiwa ni miongoni mwa watangazaji wa kike maarufu wenye kipindi chao pale Wasafi FM. Basi unaambiwa ni miongoni mwa watu ambao wameacha pengo zito sana. Kwa mara ya kwanza nimepokea taarifa hii kutoka kwa Maulidi Kitenge ambaye ameeleza kwamba Dida amefariki usiku wa leo, ikiwa leo kama ufahamu ni mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Sasa taarifa hizi amezitoa kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumza ya kwamba ni taarifa ambayo kwa mara ya kwanza tumeipokea ikiwa imetolewa kupitia mtandao wa Twitter, baadaye ikasambaa pia kwenye mtandao wa Instagram, na baadaye pia ikawa imesambaa kwa taarifa za kawaida za watu wetu wa karibu, wakawa wanatupa taarifa za kifo chake. Mimi nililazimika baada ya kuweza kuipokea hii taarifa kupita kwanza kwenye kipindi cha Mashamsham na kuangalia mara yake ya mwisho Dida ilikuwa ni lini kwenye upande wa kipindi hicho. Ukitazama taarifa ambazo zimerushwa kuanzia siku ya jana, nazungumzia kuanzia tarehe 3 na tarehe 4 za redio ya Wasafi FM, utakuta kwamba kipindi ambacho ni kipindi cha Dida, yani Mashamsham, ambacho alikuwa anakiongoza yeye, yule ambaye alikuwa anakaa pale ni Idrisi, ambaye ndiye alikuwa msaidizi na ndiye ambaye alikuwa ni mtangazaji mwenza wa Dida. Hawezi pia ukamkuta Dida akiwa yuko pale kuanzia tarehe 3 na tarehe 4. Sijatazama vipindi vilivyopita nyuma zaidi, lakini kwa hizo siku mbili alikuwa anaonekana kwamba alikuwa hayupo kwenye hicho kipindi. Baada ya taarifa hiyo kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, nimeweza kupita kwa macelebrity mbalimbali pia ambao waliweza na wao kumposti, lakini kabla sijakupitisha kwenye yale ambayo wao wameweza kuyazungumza kuhusiana na kifo chake, naomba nikuache pia uweze kutazama sehemu ya video ambayo ilikuwa inaonesha Namna ambavyo alikuwa ni mtangazaji mahiri sana kwa upande wa pale Wasafi FM, lakini pia wa kipindi chake hicho
Sana sawa.
Ehe.
cha Mashamsham.
Tunyamaze.
Kwani tumezoea na leo nitaomba kidogo kidogo nipigiwe muungwana sio mzembe.
Na mimi nitaomba wimbo wangu. Tena nitaomba wimbo wangu ambao baadaye nitauomba mimi mwenyewe.
Maana sio tunafanyana mambo ya ajabu namna hii.
Nasema hivi, nitauomba wimbo wangu kidogo kidogo, baadaye unipige na ucheze nyimbo. Wewe fanya nywele zimepangana kama nywele za Kimasai.
Alafu nitafutie pia viumbe wazito.
Sio viumbe wazito tu. Mimi nichagulie kitu, yani zigo alibebeki.
Uachi Dida, uachi ya mambo.
Uachi wewe.
Kwani kwa nini?
Jamani, habari za asubuhi. Wazima wote. Wazima wote. Yaani unaweza ukasiku ukaja ukampiga mtu akashangaa.
Haya, nani hiki kigodoro cha nani cha Mike umekipeleka wapi?
Unaniuliza mimi? Mimi nilala humu ndani.
Dida, mbona unakuwa na matatizo hiyo? Uache hayo mambo.
Usiniulize mimi sijalala humu ndani mimi.
Hebu tulia basi.
Unaniulizaje mimi nimelala humu ndani paka?
Kuna kipindi fike mtoto wa kike utulie.
Alafu leo Nyerere Day, usiniulize mimi.
Ndio Nyerere.
Sijalala humu ndani mimi kigodoro na kijuaje cha Mike?
Nyerere umeamka.
Mimi nimekibeba mgongoni.
Umeamka na shari, umeamka na Babu Idi.
Hata kama nimemkana shari, niamke na wewe, na nataka kuamka na wewe unani saa 12 asubuhi niamke na wewe kwa kitu gani Babu Idi bwana wewe?
Umeamka na Babu Idi tangu saa 12. Umeninuia mtoto wa mwezio.
Nimekunuia wewe ndio umeninuia mie, pua imekutanuka kama sketi ya shule.
Sema zimetutanuka.
Imekutanuka wewe kama sketi ya shule, kama sketi ya solo.
Zote zina. Wewe umeninuia tu mtoto wa watu, umekuja hapa mtoto wa watu unanipa tu mashushu, mtoto wa watu unanipa nini?
We vipi?
Hebu niache basi mtoto wa watu nipumue.
Upumue na nini hapa? Apumui mtu, umekuja kupumua hapa?
Jamani, ampendi kuona mtoto
Umekuja kapumulia nyumbani kwako, unakuja kupumua ndani.
ampendi kuona mtoto wa watu akiwa na furaha.
Ndio nakwambia hivi, furaha ipi unayoitaka wewe? Wewe una raha, una furaha, wewe umezoea karaha tu siku zote. Yaani wewe hujawahi kusikia furaha.
Wewe ni fujo tu Dida, wewe ni fujo.
Yaani wewe ni karaha, sio fujo, sio fujo. Babu Idi mtu gani mtoto wewe kokoto, mtoto ubebeki, uchukuliki.
Sawa, ndio nishasema.
Kiumbe mzito, ubebwe vipi Babu Idi? Huna hisani, umejawa nuksani tu.
Nimejaa nuksani mimi, nimejaa nuksani.
Umetoka nyumbani kwako baada uje hapo utufanye kazi, basi wewe kazi ukugombana na watu tu hapa mjini.
Nice sana. Dida, ifike kipindi utulie.
Ifike kipindi wapi? Na usiku zote usinitume mimi nikuchambie watu. Maana unagombana na watu mtaani kwako, nikija hapo na maliza mimi na ilikuwa nzwa kijani.
Nimebadilisha, weka sipendi kugombana.
Sasa na sio sipendi kugombana, naomba utaniwekea nyimbo yangu. Utaniwekea nyimbo, naomba utafute nyimbo yangu. Tena unitafutie kabisa.
Sasa leo inapigwa mipiani, nataka na viumbe wazito, nataka na sipendi kugombana, afu napigwa na muungwana.
Na mimi nakupa sasa hivi playlist yangu. Umenielewa? Nakupa playlist yangu. Roho mbaya haijengi, lakini
Sasa aibu kwenye roho mbaya umeenda mbali.
nakupa playlist yangu muda sio mrefu. Yaani leo humu ni mimi na huyu bwana.
Mimi nimechoka bwana.
Chamba ni kuchambe ndio nyimbo yangu ambayo naitaka muda sio mrefu.
Mimi nimechoka.
Umechoka kitu gani babu? Mlango uko wazi, fanya kwenda.
Kidogo kidogo. Nimechoka kufanyia mambo ya ajabu.
Wewe kila siku ni maneno maneno na mimi nini babu Idi, niache.
Kuniweka mdomoni mtoto wa mwenzenu.
Mdomo upi? Upi mdomo upi?
Mtoto wa mwenzenu mnanimung'unya.
Tunakumungunya kwa kipi ulichokuwa nacho hapo ulipo?
Mara Idris Kitaa hivi, mara Idris Kitaa hiki.
Ushamungunywa siku nyingi na ulimwengu. Ulimwengu ushakumungunya toka siku nyingi, ni kumungunye mie.
Mimi naomba mmoja nimchagulie nyimbo ya ng'ombe wa maskini.
Nani? Umchagulie nani ng'ombe wa maskini? Na wewe nywele zimekaa, na wewe nywele zimekaa mbali mbali kama ndugu wa mume, koma wewe.
Ng'ombe wa maskini nichagulie mimi, ndio hiyo. Ng'ombe wa maskini.
Haivikuhusu hivi kuingilia mambo ya watu.
Kidogo dogo nimenuiwa.
Kidogo dogo hivi vitu havikuhusu kuingilia mambo ya watu. Kidevu kanga ya uda.
Mimi unifanya mambo ya ajabu Dida.
Sio hivyo, na wewe kelele ujue.
Nashindwa kunenepa.
Utanenepa nini? Kwa kipi?
Maneno yako tu unaniweka mdomoni kuanzia Januari mpaka Disemba.
Kwa kipi unachokula mpaka unenepe? Kwa futa lipi unalokula mpaka unenepe? Nyama kavu kila siku utanenepa na kipi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.